Bwana Yesu asifiwe, ndugu wasikilizaji katika Kristo. Anayerudia hapa ni mimi Mtume Meshak. Leo ninataka nifundishe somo fupi tu. Leo ninataka nieleweshe kiufupi utofauti kati ya mafuta ya upako na mafuta ya kawaida ambayo yanaweza ikatumiwa kwenye njia ya uponyaji na kwenye njia ya zingine zingine kadiri na sauti ya Mungu, au tuseme tofauti ya mafuta ya upako na mafuta ya uponyaji. Kitabu chetu ambacho tutasoma leo itakuwa ni kitabu cha Kutoka kuanzia ile sura ya 30 mstari wake wa 22 kushuka. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ore tandragas. Kisha Bwana akamwambia Musa, chukua vikolezi bora vifuatavyo: shekeli 500 za manemane ya maji, shekeli 250 za mdalasini wenye harufu nzuri, shekeli 250 za miwa yenye harufu nzuri, shekeli 500 za aina nyingine ya mdalasini, vyote kulingana na shekeli ya mahali patakatifu. Pia hii ni ya mafuta ya zeituni. Vitengeneze vikolezi hivi kuwa mafuta matakatifu ya upako yenye harufu nzuri, kazi ya mtengeneza manukato. Yatakuwa mafuta matakatifu ya upako. Kisha yatumie kupaka hilo hema la kukutania, sanduku la ushuhuda, meza na vifaa vyake vyote, kinara cha taa na vifaa vyake vyote, madhabahu ya kufukizia uvumba, madhabahu ya sadaka na kuteketezwa na vyombo vyake vyote, na sinia pamoja na kitako chake. Utaviweka wakfu ili viwe vitakatifu sana, na kila kitakachoigusa kitakuwa kitakatifu. Mungu, nakushukuru kwa neno lako. Pokea sifa kwa kuwa Bwana wewe ndiye unafundisha na sio mwanadamu. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Hapa tunaelewa kwamba mafuta ya upako ni mafuta maalum ambayo Musa amepewa kwa kazi maalum ya kuweka vyombo wakfu. Sasa chombo pia anaweza kuwa ni mtumishi wa Mungu. Kitabu cha Timoteo kinasema ya kwamba katika hekalu kuna vyombo vingi, vyombo vya maalum na vyombo visio maalum. Yani pia vile vile katika ulimwengu wa roho, kwa watumishi wa Mungu tuna vyombo maalum ambao ni watakatifu, alafu kuna vyombo ambavyo visio maalum au ni watu wenye dhambi ambao wameanguka katika njia za Ibilisi. Inatuambia kwamba tukianzia kwa ile 26, kisha yatumie kupaka hilo hema la kukutania, sanduku la ushuhuda, meza na vifaa vyake vyote, kinara cha taa na vifaa vyake vyote, madhabahu ya kufukizia uvumba, madhabahu ya sadaka na kuteketezwa na vyombo vyake vyote, na sinia pamoja na kitako chake. Utaviweka wakfu ili viwe vitakatifu sana, na kila kitakachoigusa kitakuwa kitakatifu. Yaani baada hivi vitu vikiweka wakfu na mafuta ya upako vitakuwa wakfu sana, hata mtu atakapogusa hapo yeye naye atakuwa mtakatifu. Olatris. Yaani roho wa Mungu au Mungu mwenyewe alikuwa yumo ndani ya hiyo mafuta ya upako ili kudhibitisha utakatifu wake kwa wengine pia, au kudhibitisha utakatifu wake kwa vyombo vyake. Nyakati hizi za Musa, Mungu alitumika sana kwenye njia ya utakatifu. Yaani alikuwa ni mtakatifu basi kama huko mtakatifu anaweza akakuua, anaweza akakuangamiza. Katika si maana. Lakini katika kwenye nyakati za neema ambazo tunaishi hemo sisi, tumekombolewa kwa neema tu, hatukukombolewa kwa pesa, hatukutoa pesa ili tusikie injili, hatukutoa pesa ili tupokee uponyaji. Tumepokea uponyaji kwa neema, tumesikia injili kwa neema. Kama unatoa pesa ili upokee uponyaji, hapo hakuna Mungu. Kama unatoa pesa ili usikilize neno la Mungu, hapo hakuna Mungu. Bwana Yesu aturumie sana. Katika nyakati hizi tumekombolewa kwa neema. Akingali Mungu yule yule ambaye hajabadilika, lakini sasa anatumika sasa kwa ukiasi wa kukomboa watu. Wakati huu alikuwa akikomboa wana wa Israeli basi, lakini hivi sasa anakomboa sisi wote. Kitabu cha Hagai kinasema nyumba yangu ya baadaye ni kubwa kuliko nyumba yangu ya sasa. Yaani sisi ambao tutaingia katika ufalme wa mbinguni tutakuwa wengi kuliko wana wa Israeli ambao watakuwa katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaviweka wakfu ili viwe vitakatifu sana. Hayo ndiyo mafuta ya upako basi. Tukisoma sasa 30 inasema ya kwamba mtie Haruni na wanawe mafuta na uwaweke wakfu ili waweze kunitumikia katika kazi ya ukuhani. Kila kuhani ilibidi apakwe mafuta au atiwe mafuta.
Ilikuwa ni amri ya Mungu. Ukifuatilia somo la kupaka mafuta, ninaongelea sana kuhusu ni kadiri pia na wito. Lakini haya mafuta ya upako, wito wa maalum ya mafuta ya upako ni kuweka chombo cha Mungu wakfu. Kinaweza kuwa ni chombo cha kugusa, yani solid chombo ambacho ni chombo kama chombo, inaweza kuwa ni Biblia, inaweza ikaweka wakfu. Inaweza kuwa ni hata ma microphone za kuimbia nyimbo za Mungu. Inaweza kuwa hata ni maspika za kanisa, inaweza kuwa hata ni viti vya kanisa, lakini ni vitu ambavyo vitamtumikia Mungu. Hawezi eti ukaja na ukaweka kitanda chako cha kulalia wewe na mke wako, eti wewe na umepaka kitanda hicho mafuta ya upako ili uwe unafanya tendo la ndoa kwenye kitanda hicho. Huyo ni upumbavu. Unaweza kuombea nyumba yako, unaweza kuombea chumba yako, lakini chumba yako haiwezi kuwa takatifu, haiwezi kawekwa wakfu takatifu. Hiyo ni mahali pako wewe na mkewe basi. Haya ndiye mafuta ya upako. Musa alimtia Haruni mafuta. Musa alimtia na wanawe mafuta kwa kusudi la kusimamia hekalu takatifu la Bwana. Kwa kuwa hekalu lilikuwa tayari limewekwa wakfu kwa Bwana, ilibidi Haruni naye pia awekwe wakfu wakati atakapoingia katika hekalu takatifu, asife, asiangamizwe, asiuawe. Hekalu lilikuwa linachukua watu ambao sio watakatifu. Hilo ndio kazi kuu ya mafuta ya upako, basi ni kuweka wakfu. Tunaenda sasa katika mafuta ya uponyaji. Bado sijaingia katika mafuta ya uponyaji. Nitaongelea kwanza kuhusu ishara za Mungu. Ukifuatilia somo kuhusu Roho Mtakatifu hana mipaka, utaelewa ishara za Mungu, gisi Mungu anatumia gisi Mungu anatumika kwenye njia tofauti tofauti. Na lengo yake kubwa ni kudhibitisha kwamba yeye ni Mungu na yeye hatuwezi tukaelewa njia ambayo yeye anatumika. Leo anaweza kaponya kupitia hiki, kesho ataponya kupitia hicho. Lakini kila jambo ambalo Bwana anaponya, kila jambo ambalo Bwana anatumia ni lazima litumiwe kupitia jina lake takatifu ambalo ni Yesu Kristo wa Nazareti. Unaweza ukakosa mafuta, unaweza ukakosa nini, unaweza ukakosa maji, lakini kama ukingali na jina hilo, wagonjwa wataendelea kupona. Tukisoma habari za Paulo, hakuna hata mara moja habari ya Paulo inaandikwa kwamba Paulo alipaka mtu mafuta au nini au nini au nini. Lakini inaongelea kuhusu vazi la Paulo, wagonjwa walikuwa kigusa vazi la Paulo na watu wanapona. Tres. Mungu ana njia nyingi za kutumika. Lakini kwenye njia za Mungu ambaye anatumika, Mungu hatumiki kwenye njia moja kila siku kila siku kila siku. Njia moja ambayo anatumika Bwana wa majeshi ni njia ya jina lake takatifu ambayo ni Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio maana tunaposema Yesu Kristo wa Nazareti, mapepo yanatetemeka, wachawi wanakimbia, wachawi wanaungua. Huyo ndio wito mkuu wa kila mwombezi. Yohana 9:6-7 inasema ya kwamba baada ya kusema haya akatemea mate ardhini, akatengeneza tope kwa mate na kumpaka yule mtu kipofu machoni. Kisha akamwambia, nenda ukanawe katika bwawa la Siloamu. Siloamu maana yake ni aliyetumwa. Ndipo yule kipofu akaenda akanawa, naye akarudi akiona. Naye akirudi anawaona. Yaani amerudi ameanza kuona Yesu Kristo wa Nazareth. Wakati Yesu alimpaka yule kipofu matope hayo, hakukuwa anamuona. Yaani ameshtukia mtu anaanza kumpaka matope. Lakini itakuwa amekuwa anafahamu huyu ni Yesu Kristo wa Nazareth, kwa kuwa jina la Yesu Kristo limekuwa limeanza kujulikana. Na baada ya hapo huyu mtu akapona. Je, hii ni matope ya upako? Matope hii haikumweka huyo mtu wakfu. Matope hii imeponya, imetumika katika utendakazi wa uponyaji. Basi olatris, sio kuweka wakfu. Mafuta ya upako inaweka kitu wakfu. Mafuta ya uponyaji inaponya. Hapa ilikuwa ni matope na hapa ikakuwa ni matope ya uponyaji. Sasa tunaweza tukauliza, ndugu wapendwa, je, matope haya kungekuwa mwingine kiwete alafu angechukua hiyo matope na angejipaka kwenye miguu, angepona? Most likely hapana, huyo kiwete angepona au huyo kipofu angepona. Kwa sababu Mungu alikuwa anakusudia, alikuwa ni huyu kipofu basi.
Ishara hii limekuwa limekusudiwa kwa huyu kipofu. Basi Mungu anakutumika kwa makusudi. Mungu hawezi akakusudia eti kanisa nzima lipakwe mafuta. Huyo ni ujinga, waache kuwadanganya. Hata kama anaweza, lakini Mungu ni Mungu mtaratibu sana. Likelihood ya jambo kama hilo kutokea sio rahisi. Ni kama vile Mungu aseme ya kwamba wapofu wote watapakwa matope. Kuna vitu ambavyo Mungu anatumika mara moja mara moja, na kuna vitu ambavyo Mungu anavitumika sana. Kitu ambacho Mungu anatumika sana ni jina lake takatifu ambalo ni Yesu Kristo wa Nazareth. Huwa ninaandika funguo za kiroho. Nitaweka picha hapa, ukiziangalia hauwezi ukazielewa, lakini mimi najua kuzisoma. Kuna funguo za kiroho ambazo zinalenga uponyaji, pia kuna funguo za kiroho ambazo ni ujumbe tu wa kiroho, pia kuna funguo za kiroho ambazo tu zinalenga kumchochea mtu kiroho. Ukifuatilia ushuhuda wangu, siku niliyoitwa mimi na Mungu baada ya kwenda katika nchi ya Tanzania kwenda kutiwa mafuta na makuhani. Kabla ya kutiwa mafuta nimekuwa nina ugonjwa hapa kwenye kifua hapa. Nimekuwa nina ugonjwa wa ngozi. Nikapewa hayo maandishi ya kiroho na kulikuwa mama nabii ambaye alikuwa pale akaniandikia hizo kiroho, akasema hizi utaoga nazo tu. Nikaoga nazo. Hakika cha kushangaa siku hiyo sikujua, lakini nimekuja kugundua wiki kupita tayari nimekuwa hivi vitu havipo tena. Lakini maandishi hayo yalikuwa yanalenga eti ya kwamba mimi nipone. Maandishi hayo yalikuwa yanalenga ya kwamba Mungu aniongezee viwango vya kiroho. Yani ilikuwa ni maandishi ya kunichochea kiroho. Na baada ya huyo mama kunipa hayo maandishi, nimeanzaga kuona sana kwenye ndoto, lakini kwenye yani usiku nimeanza kuona sana. Yani nikiona kitu usiku lazima kitatokea kesho. Nikiona kitu usiku lazima kitatokea kesho. Nikaingia kwenye anga zangu za ndoto. Nimetumika sana kwenye ndoto kwa miezi hata 7 hata 8. Ndoto kila siku, ndoto 8, ndoto 6, na zote nitazikumbuka mwanzo mpaka mwisho. Nikaanza kupokea ujumbe mbalimbali kuhusu makanisa. Nikaanza kupokea ujumbe mbalimbali, nikaanza kufundishwa na Roho. Kwanza Mungu ameanza kunifundisha katika ndoto kabla sijaanza kusikia sauti ya Mungu wazi. Mungu ameanza kunifundisha kwanza katika ndoto. Ninasema hivi kwa sababu sio kila mwingine ambaye atachochewa kupitia maandishi ya kiroho. Sio kila mtu mwingine ambaye atachochewa kupitia maandishi ya kiroho. Kuna wengine wanachochewa tofauti. Kuna wengine wanachochewa wenyewe kwa vifungo. Kuna wengine wanachochewa wengine kwa kuwekewa mikono na watumishi wa Mungu. Ni kadiri ya jinsi Mungu anatumika na watu wake. Alafu nitasoma tena hii kitabu cha Hesabu 27 mstari wake 18 inasema ya kwamba kwa hiyo Bwana akamwambia Musa, mchukue Yoshua mwana wa Nuni, mtu ambaye roho yuko ndani yake, uweke mkono juu yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Mungu sasa anateua sasa Yoshua kuwa kiongozi wa wana wa Israeli. Mungu anateua Yoshua kuwa kiongozi wa wana wa Israeli. Sasa kwa nini akupakwa mafuta yeye? Yoshua aliwekwa wakfu kupitia mikono ya Musa. Basi Yoshua aliponywa na Musa. Yoshua alipakwa mafuta ya upako? Hapana. Yoshua aliwekwa wakfu na mikono ya Musa. Huyo ndio wito ambao Yoshua ameitwa kupitia. Lakini kuna wengine wataitwa katika wito wa kupakwa mafuta. Mimi nimepakwa mafuta au nimetiwa mafuta, lakini wengine wametiwa mikono na wakafanya kazi ya Mungu vizuri. Mungu pia aliponya kupitia maji. Wafalme wa Pili 5:14 inasema kwamba hivyo akashuka na kujizamisha ndani ya Yordani mara 7 kama vile ule mtu wa Mungu alivyokuwa amemwambia, nayo nyama ya mwili wake ikapona na kutakasika kama ya mwili na mvulana mdogo. Huyu alikuwa Naamani, alikuwa na ugonjwa wa ukoma, lakini alipokutana na huyu Elisha akamwambia nenda ukajichome mara 7. Hakumwambia eti kumwambia kijuujuu, alimwambia kwa sababu Mungu alikuwa tayari amemwambia Elisha. Na nitasema tena sasa, je, kwa sababu Naamani alipona kupitia maji, sisi wote tutapona kupitia maji? La hasha. Oh, kadri pa. Sisi wote hatutapona kupitia maji. Huyo ni Mungu anathibitisha kwamba hashindwi na kitu chochote. Lakini hiyo maji haiweki mtu wakfu. Hiyo maji sio maji ya upako.
Kuna mafuta maalum ambayo ni mafuta ya upako, na mafuta hiyo inalenga shabaha. Basi baada ya kumalizika hapo, imemalizika kazi yake. Tuende sasa kwenye mafuta ya uponyaji. Tuanze katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wake wa 14. Inasema ya kwamba, je, kuna yeyote miongoni mwenu aliye mgonjwa? Basi inampaswa awaite wazee wa kanisa wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana wa majeshi. Haya ni mafuta sasa ya maombezi. Haya ni mafuta sasa ya uponyaji, sio mafuta ya upako. Hapa sasa anapakwa mafuta, yani hawamtii mafuta kwenye kichwa, kumiminia mafuta, kumbariki. Hapo wanampaka mafuta, ni kama vile kidonge, ni kama vile unaweza ukapakwa hii Vicks, ni kama vile unaweza ukapakwa hata waganga wa kienyeji pia wanaweza kukupa kitu cha kupaka. Waganga wa kienyeji ni watu wa ibilisi, nao wanaiga mambo ya Mungu. Kama gisi Mungu anavyotumia mafuta, nao pia wana mafuta yao ya kienyeji, wanaweza kukupaka na mtu kabisa ukajisikia vizuri. Kuna mtu unaweza kuvunjika mguu, lakini unaweza kukupaka dawa fulani, kama kwenye kabila yetu ya Wabembe, utapaka dawa fulani na mguu unarudia kama gisi ulivyokuwa. Lakini kila kitu kimeanza kwanza na Mungu. Halafu sasa Ibilisi akaiga. Ibilisi ameishi pamoja na Mungu. Ibilisi ameelewa siri za Mungu. Ibilisi alikuwa anafundishwa na Mungu. Ibilisi alikuwa alikuwa anamwimbia Mungu nyimbo. Hey, Je, kuna yeyote miongoni mwenu aliye mgonjwa? Basi inampaswa awaite wazee wa kanisa wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana. Yakobo anasema hivi, lakini Paulo hakusema hivi, lakini Petro hakusema hivi. Hii ni maelekezo ya Mungu. Mungu anamwambia Yakobo, waambia watu wagonjwa walio nayo wapakwe mafuta. Ni kwa sababu mafuta nayo inaponya wakati imewekwa wakfu na Mungu. Mafuta ya uponyaji inawekwa wakfu, lakini mafuta ya upako hiyo inaweka wakfu. Mafuta ya uponyaji imewekwa wakfu na watumishi wa Mungu na Mungu mwenyewe. Mafuta ya upako, Mungu yumo ndani ya mafuta hiyo, inaweka chombo au inaweka kitu au inaweka mtu wakfu. Hiyo ndio tofauti mkubwa. Mafuta ya uponyaji imewekwa wakfu ya kuponya. Mafuta ya upako inaweka wakfu. Yaani ni mafuta mazito zaidi. Wote saa mokadiri kandala. Mafuta ya upako hiyo inampa mtumishi wa Mungu kibali cha kutumika kazi. Mafuta ya upako hiyo, ndani ya mafuta ya upako muna nguvu za Mungu za utendakazi. Yaani huyo mtu ataishi maisha yake yote ana hayo mafuta ndani yake. Lakini mafuta ya uponyaji itakuponya basi na umepona. Unaweza ukaumwa tena siku nyingine. Lakini mafuta ya upako baada ya kupokea kibali, umekipokea kibali hicho na akiwezi tena kikanyang'anyiwa. Ndio maana Sauli hakufa kupitia mikono ya Daudi. Alikufa kupitia mikono ya wengine. Daudi alikataa kumuua Sauli. Ninakataa kumuua mpaka leo mafuta wa Bwana. Alikuwa ni mpaka leo mafuta wa mafuta ya upako. Lakini kuna mchawi ambaye anaweza kusema ya kwamba sitampiga huyu mtu ugonjwa tena kwa kuwa alitiwa mafuta ya uponyaji. La hasha. Oh, tendera hata la sendera pasetego. Mafuta ya upako ina uzito. Mafuta ya upako ina nguvu. Mafuta ya upako inaishi ndani ya mtu, kwa kuwa mafuta ya upako ni roho wa Mungu. Mafuta ya uponyaji ni utendakazi wa Mungu tu. Mungu anakuja ndani ya mafuta, anaponya, basi anaenda zake tena. Lakini mafuta ya upako, Mungu yumo ndani ya ile mafuta na Mungu anabaki ndani ya hiyo mafuta. Ndio maana huwa nasikia huzuni sana wale watu ambao walipakwa mafuta lakini wakaanguka. Hapo mumemkufuru roho. Usikubali kubarikiwa na wakati hujakuwa tayari. Usikubali kutiwa mafuta na watumishi wa Mungu na wakati hujakuwa tayari. Usikubali kamwe. Marko 6:13. Wakatoa pepo wachafu wengi, wakawapaka wagonjwa wengi mafuta na kuwaponya. Siku hii waliwapaka wagonjwa wengi mafuta na kuwaponya. Ni wito. Mungu alikuita leo utapaka mafuta, basi paka mafuta. Lakini kama Mungu hiyo siku hakukwambia upake mafuta, kwa nini wewe ukapake mafuta? Nitarudia tena, huwa naandika maandishi ya kiroho.
Na kuna siku pepo au mkuli, wakati mkuli unashikilia mtu mguu, Roho wa Bwana ataandika hayo maandishi na itabidi niweke hiyo maandishi kwenye huyo mguu. Ninapoweka hiyo maandishi kwenye huyo mguu, basi huyo pepo lazima atatoka, au huyo pepo lazima atacharuka. Ni wito. Siku hiyo Mungu aliniita nifanye hivyo. Siku nyingine Mungu hata niambie nifanye hivyo. Ni wito. Tandarase. Wakatoa pepo wachafu wengi, wakawapaka wagonjwa wengi mafuta na kuwaponya. Lakini Biblia na, labda ameponya, labda Bwana ameponya pia kupitia mafuta, lakini kwenye Biblia wakati Yesu anaponya, sio mara nyingi alipaka wagonjwa mafuta au nini. Lakini hawa watumishi wa Mungu ambao na mitume wameenda wanapaka wagonjwa mafuta. Siku hii walikuwa wanaitwa na Mungu wafanye hivyo. Siku hii. Hiyo ndio tofauti mkubwa wa mafuta ya upako na mafuta ya uponyaji. Kwa hiyo unapoona nabii anaenda anatia kila mmoja mafuta ndani ya kanisa, piga question mark, uliza hapa kuna Mungu kweli? Na alafu unaona nabii kila siku, kila siku ni maji, kila siku ni mafuta, chunguza hapo kuna Mungu kweli? Mungu anaweza katenda mambo kama hayo, lakini sio kila siku, kila siku, kila siku. Mungu anatumika na utaratibu pia. Nitasoma kingine kitabu ambacho ni kitabu cha Yohana sura ya 5 mstari wake wa 3 hadi 4. Inasema ya kwamba hapa palikuwa na idadi kubwa ya wasiojiweza, yaani vipofu, viwete na waliopooza, wakingojea maji yatibuliwe. Kwa maana malaika alikuwa akishuka wakati fulani akayatibua maji. Yule aliyekuwa wa kwanza kuingia ndani baada ya maji kutibuliwa alipona ugonjwa wote aliokuwa nao. Yaani akiwa kiwete, akiwa nini, akiingia ndani ya maji alikuwa akipona. Wa kwanza kuingia ndani ya maji. Hii ilikuwa ni mto wa Bethsaida. Ulikuwa ni mto wa Bethsaida. Sasa kulikuwa kiwete hapa ambaye alikuwa amehangaika miaka 30. Sasa siku zote hakukuwa amepata nafasi ya kuwa wa kwanza, kwa kuwa wengine walikuwa wanamwaia. Baada ya maji ikichemka, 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 wa kwanza kuingia basi lazima atapona. Yaani Mungu ametumika kwenye njia nyingi sana. Lakini si eti ya kwamba sisi nao tutatumika ka mto, sisi nao tu tunachomeka kwenye hiyo mto eti malaika naye atafika humo. Oh bless, tuache ujinga, tuache huduma za ujinga. Kwa sababu imeandikwa kwenye Biblia, haijamaanishi eti ya kwamba wewe naye utatumika hivyo hivyo. Unaweza ukatumika kwenye vitu ambavyo hata vikuandikwa kwenye Biblia. Unaweza ukatumika kwenye njia ya uponyaji na vitu hata ambavyo havikutumika kwenye maandiko matakatifu. Lakini tuchunguze, tuchunguze, tuchunguze hizo roho. Tuchunguze hizo roho zinatumika hapo. Kuna mashuhuda nyingi sana kuhusu maji ya hii, haya maji yao ya upako na haya mafuta yao ya upako. Kwa kuwa maji yao ya upako wanayatoa sehemu fulani, ni maji ya kuzimu. Mafuta yao ya upako pia wanaitoa sehemu fulani, ni mafuta yao ya kuzimu. Unakuta mtumishi wa Mungu anakuuzishia mafuta, alafu mafuta hiyo kwanza, cha kwanza anakuuzishia, alafu mafuta hiyo kuna jina lake kwenye hiyo mafuta. Yeye ndiye anaponya au Yesu Kristo ndiye anaponya? Wakati namtia mtumishi wa Mungu mafuta, huwa nahakikisha ninang'oa ile nembo ya kampuni. Kwa sababu simpaki mtu nembo, ninampaka mtu mafuta ya Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu anaweza kaponya kupitia mafuta. Mungu anaweza kaponya kupitia matope. Mungu anaweza kaponya kupitia maji. Lakini Mungu anatumika na utaratibu. Lakini Mungu anatumika pia otretandaraka kupitia sauti yake. Sio kwa sababu uliona Mungu anaponya kupitia matope eti wewe naye uende ukapakwe matope. Mope tenderego. Sio kwa sababu uliona Mungu anaponya kupitia mafuta, sio eti ya kwamba wewe naye kanisa nzima ipakwe mafuta. Nabii, chunguza mwenendo wako. Nabii, chunguza tabia yako. Nabii, chunguza utendakazi wako. Te. Je, umetoka kwa Mungu? Je, umetoka kwa Mungu au umetoka kwa hisia zako? Au umetoka kwa mawazo yako? Chunguza, chunguza, chunguza. Trekas. Haleluya. Chunguza.
Na ninaonea huruma nyinyi ambao muna oda maji, muna oda mafuta, muna oda nini, eti ya kwamba mtapona. Acheni upumbavu. Acheni upumbavu. Mnanunua maji kufaidisha kanisa, hivyo ni biashara. Acheni ujinga wa biashara. Jina ambalo lina nguvu kuliko majina lote ni jina la Yesu Kristo, na wala sio jina la mafuta. Nitawahakikishia kwamba hata kama singetiwa mafuta kwenye kichwa changu na kama ningemshikilia Mungu na mikono yangu miwili, ninajua mapenzi ya Bwana ingetimia tu. Mungu mwenyewe angenipaka mafuta. Sikuthibitishwa na mtu yeyote ule kuwa askofu, lakini Bwana akanithibitisha mwenyewe. Sikuthibitishwa na mtu yeyote ule kuwa nabii au mtume, lakini Bwana akanithibitisha mwenyewe. Sikuthibitishwa na mtu yeyote ule kuwa mwinjilisti, lakini Mungu mwenyewe amenithibitisha. Upetetete. Isipokuwa tumekuwa tunasomea masomo ya teolojia, ilibidi tusahau hayo yote, tufundishwe vizuri zaidi na Roho wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo wa Nazareth anayeishi ndani ya watoto wake. Hasara kwa wale ambao wataendelea kuamini Mungu anaweza kila kitu bila kuweka maarifa. Neno linasema kwamba watu wangu waangamia kwa kukosa maarifa. Yaani kumaanisha unaweza ukamjua Mungu, lakini ukikosa maarifa utaangamia. Unaweza ukawa mtu wa kuomba kila siku, lakini unapokosa maarifa utaangamia. Unaweza ukawa mtu wa kusoma neno otese drago, lakini ukikosa maarifa hutaangamia. Angalisho mwanadamu, angalisho mwanadamu, angalisho. Amen. Bwana, nakushukuru kwa neno lako katika siku ya leo. Kwa nguvu zako Bwana nimeweza, kwa nguvu zako Bwana nimetimiza sauti yako. Katika jina la Yesu Kristo, elewesha ndugu mtazamaji, ndugu msikilizaji, kwa nguvu zako na kwa neema yako. Amen.